Action.
So guys, of course, najulikana kama Walter Wanyes aka The Cloth, na hapa hivi tuko na Fagilia TV mwenyewe TVI, na leo tuko na Tums mwenyewe Tumbili. Vipi bro?
Unasemaje mzee Wanyes?
Mimi niko poa.
Wewe ni Wanyes?
We Wanyes.
Ah.
Eh, hujawahi sikia Wanyes?
Iko sawa, iko sawa.
Anyway, uko aje?
Mimi niko top. Unasemaje?
Mimi pia niko top, nashukuru. So leo tuko hapa na Tums, si ndio? Mambo imekuwa mingi sana hii town.
Kabisa man.
Haulali. Eh.
Mimi niko man.
Kwa nini haulali bro? Eh?
Muuliza swali.
Eh, kwa nini haulali?
Mwanaume anafaa lale akiwa na usingizi, si unalala ati juu ni time ya kulala.
Ah.
Hiyo ni ujinga man.
Unafaa ulale kama kuna usingizi.
You sleep when you sleepy. Don't sleep because it's a sleeping time. Yeah.
Wow. Tumbili, wacha nikuulize swali for the first time ever. Sijui kama nishakuuliza ama umeuliza wapi. Jina ya Tumbili inaku
Ni 22, ni 22. Tumbili ni 22.
22. Why 22?
Ni 22 tu, ni jina iko blessed.
Niko blessed kivipi? Because kama unajua lazima kitu kuwe na reason why iko hivyo. Why did you decide to take Tumbili ama 22?
Niliambia God by the age of 22 nataka nikuwe somewhere kwa game ya comedy. So that's why nikajiita Tumbili.
Oh, so by 22 ulikuwa already kwa game ya comedy.
22. Ah, nilikuwa star man, nilikuwa star. Nilikuwa nishachukua awards, nishapiga show kadhaa.
Star kubwa sana.
Yeah. By the age of 22.
Wow, at 22.
Nilikuwa nishaanza kulipwa kama comedian, stand up comedian.
Then Talking about stand-up comedian, rather comedy wherever, maybe your first do ilikuwa kama ngapi hivi yenye unaona yenye it came from that particular comedy ya kwanza?
Ya comedy ilikuwa so mbili man.
200.
200 bob, hivyo vile nimeisema 200 bob. So mbili.
So mbili. Unajua kuna so mbili it's 200,000.
Ningekuambia 200,000 but nimekuambia 200.
So ni 200 ndio ulipata for the first time ever.
Hivyo.
How did you feel about that?
I was happy because I was paid. Yeah.
So kuna wengine
You know, you back in 2012, money kulipwa kama msanii haikuwa rahisi, especially in stand up, so especially gigs za nje. So I did a club show and was paid 200 bob plus na soda. Yeah. So I appreciate the beginning, the humble beginning.
Yeah, the humble beginning. So before ulipwe 200 shillings for the first time ukifanya comedy, maybe ulifanya kama gigs, I mean gigs kama ngapi hivi before ulipwe?
Gigs mob sana, siwezi count, but there were a lot of shows.
If you can remember.
Yeah. There are too many.
And from that
I did a lot of free shows. Yeah.
Free yenye unapiga tu ulipwi, unarudi home nini?
Zingine una appreciatiwa. Yeah.
There's an interview ulifanya juzi ulisema ulikuwa unaishi na Othuol.
I've lived with a lot of people, so Othuol is just one of them.
Talking about a lot of people ni comedians, your fellow comedians ama artist.
Yeah, ni comedians. Ni comedians. Sijaishi na musician ama actor. Ni most of them are people that were my colleagues. Yeah. But kuna kuishi na kuvisit na kuweka kwenda sleepover na maybe kuna sleepover na kuna kuishi. So watu wachai kuconfuse vitu kaa hizo.
Kuna sleep over na kuishi.
Manze.
So wewe yako ilikuwa wanakuwa wanakuja sleep over ama kuishi?
With sleepover namaanisha maybe tumeenda show mahali and maybe I can't go back to my place. So nalala hapo, then the following day I leave. Or I go sleep kwa sababu maybe asubuhi tunarauka kazi mahali. Yeah.
And how was the experience living with these people?
Experience ya sleepover ama nini?
Ya kuishi nao wasee?
It was good because they were my brothers. Yeah, they were my brothers, man.
Apart from Othuol, wherever, do you still in contact na hao wengine walikuwa nao?
Everybody bro. Mi sina beef na mtu yote, so kila msee.
Because kuna the reason why nakuuliza hivyo, utapata unajua some people are different, eh? Wengine wakikuwa na wasee hivyo, wakisha make it wafike mahali, they tend to forget, wanaanza maneno mingi mingi.
Mi sinaga hizo za kuforget. Mimi I think wase forget ni wase wana akili sawa. Manze, and it's not that they forget, they ignore. Hakuna mse anaweza forget kitu ushaimfanyia. Yeah, fala tu ndiye anaweza forget ama mse amepoteza akili. Yeah, but for me I can never forget and I can never ignore. If you ever came through for me, hata kama ulisaidia mshipi nikafunga, I can never forget. Yeah. So that's a, you see, I have to appreciate so many people who have been in my life. Na kikubwa pia I have to thank God for the whole thing. Yeah, so hakuna timu hatuwezi bongeshana ati niliwahi lala kwako ama ati ushai ni host na nikakuonyesha kidole. Zizi, I'm not that type of a person. Yeah.
Since you joined comedy, before maybe we get into content creation or your transition, what have you learned in comedy that has kept you up to date as Tumbili?
The most important thing is always trust God is the giver or the good talent.
Trust God.
Number two, be consistent if this is your office. Maintain creativity. Yeah. Usiende ukirudia jokes zenye ulichekesha nazo wase kitambo, you repeat it to the same audience. You will fall. And that's why you see, as much as I'm not that active in stand-up right now, but I'm still one of the top stand-up comedians. Naona, in Africa, bro. Because, you know, there's a time I was bigger in outside Kenya than in Kenya. Yeah. So I made most of my money outside the country than Kenya kwa sababu, I don't know, appreciation ilikuwa bigger nje ya nchi. Yeah.
You have been outside the country also. You were offered a scholarship to go and study outside, but you rejected that.
I didn't reject, I just changed my mind when I was already in America. I felt like the education system right now, it doesn't offer that much. Like, utaenda usome hata majuu, tena uanze tena shughuli za kutafuta job. You know, it's a lot. Na unaweza tu, like, you can do what makes you happy. Because the whole point for me, I'm not advising anybody outside there. Me, I'm different. Me, I live to be happy. I don't live ati nikue rich ama nikue sijui naeza drive this or what. Me just, my happiness is the most expensive thing that I can ever have. Yeah. That's why you see, for me, it's easier to walk away from anything that takes away my peace. Yeah. Wanasema, Babu used to tell us when you were in campus, peace is sweeter than sex.
Peace is sweeter than sex.
Yeah.
That is Babu quotes in campus.
Yeah.
Talking about education, we have seen Gaucho he was appointed to be the board member of Mama Lucy Hospital, and it has sparked a lot of reactions from different people online. What is your take on that? Do you think it's a good decision?
No, I say, you know, the only haters will decline or reject or make fun of Gaucho's appointment. Eh? And Gaucho has not been appointed to be a doctor. He's been appointed to be a board member. Do you know, exclusively, let me tell you, people don't know this, but hii hata Chipukizi, my very good friend, atanisamea.
Yeah.
When Chipukizi was nominated or appointed to be a NACADA board member, he was still under drugs. He was taking drugs.
Oh, Chipukizi.
Chipu.
Is it allegedly or it's true?
No, it's not alleged. Hii hata ndo maana nakwambia atanisamea.
It's not alleged. Oh, okay. So it's something that
You know, when Chipu was nominated as a NACADA board member, you know, it was my, we used to do a lot of projects with him, and you know, he was still under drugs.
board member.
Naget, NACADA of all the things.
Chipukizi.
And even maybe some of the board members know this.
But that was so ironical though. That's ironic.
That's why I'm telling you now, mbona hii ya Gaucho ndio inawasha wasee? Gaucho hajaambia ati yeye ni daktari. Gaucho ni just member to oversee the happenings of the nini of the hospital.
Oversee.
Haezi ingia na patient mahali. Unaona? He can only be a patient, but he can't be a doctor, unaona? So hii yote, the whole hatred ni out of jealousy. You know, Kenya tumefika level fulani, there's no jobs design. Ukiona msee ana qualification kukuliko amepata shughuli, we hate.
That's true.
And that's why you see even when someone who looks, I don't know how, mtu tu akai kukua richer get richer than you, we hate.
Yeah, that's true.
Kenyan Prince ameget do yake, ana drive magari kaa sita. You hate why? Because amekonda, anakaa tu maskini maskini. So people think when you get money you should get fat and be cute.
But at that age of,
Bro, we have so many cute people who have no money. Una get?
but see, at that age of Kenya Prince at 20, whatever, With six cars.
These days we don't aibagui, bro.
Hiyo unajua watu
In the 80s, in the 80s msee kaa mimi by now nafaa kulingana na hizo miaka sifai kuwa na kitu. Una get?
But now
But times have changed. We are in a different era. We are in a different generation.
Wanafanya kazi people wanauliza wanafanya kazi gani?
I know of millionaires who are 18. Na si inheritance, they have created their own wealth.
And they have money and they are rich.
Eh? Sasa wewe utakataa kuwa tajiri because wewe ni myang. Eh? Tuko kwa generation yenyewe wase wanono hawana do, wase wakonde ni matajiri. Unaona?
Kitu vile.
Una get?
Eh?
We grew up in a generation where I used to know fat people are rich.
Now it has
Me by the way, I used to think that until I met Kasipul. Unaona? Unaelewa? Hizo mentality za umaskini tutoe manze na za jealousy.
And you tell you met what? Until you met what? Kasipul.
Ah.
Because Kasipul is rich.
Yeah?
Kasipul is rich.
How rich? Unajua net worth ya Kasipul?
Ni ngapi?
Yes, nimesema. Wewe unajua net worth yake? Sasa nikikutuma uokote kwa Kasipul utaokota? Ndio uokote kwa Kasipul lazima ungoje pia aende aokote mahali.
To me, okay, before tuingie hapo ndani sasa. So you are saying, so I mean, the appointment of Gaucho should not be criticized.
Bro, everybody who is bothered by Gaucho's appointment, hata yeye mwenyewe akipewa bado atachukua.
Gotcha.
He's just a board member, mse analipwa na sitting allowance, bro. If there is no meeting haezi kula.
Gaucho.
Unajua watu wanaona the appointment is big, but again there's hakunaga salary ya board members.
Hakuna?
Hakuna salary, mnalipwa na allowance, sitting allowance.
So kama hakuna sitting allowance, kama hakuna meeting,
Na ni 8,000. Ule chairman anakula 12K. Unaelewa? The chairman, board member atalipwa 12K for a sitting. How many sittings can they do in a month?
Maybe three.
Yeah, that is 24,000 for Gaucho, bro. Unaelewa? So tuache kuhate.
Gaucho.
Tuache kuhate. And wacha hata Gaucho. There are so many others wenye wamewekwa kwa maboard members za hizi ma parastatals mingi and now they are even worse than Gaucho.
Oh, that's crazy. So, Tooms, maybe let's also talk about this. Tumeona, of course, we have been, I mean, me, I knew you as a comedian, a stand-up comedian. But there kidogo you transition now to being a YouTuber. And But you are much into content creation than doing comedy though.
I've never transitioned, bro. Me, I do no, no. I write comedy, I create comedy, I do comedy almost every day. Ni ile tu siwaonyeshangi.
But 95% of you is much
Of what you see. Some of what you see.
is more of creation, content creation, not comedy though.
What you see. So hata hiyo content mi create haijai kuchekesha. That is comedy.
Ah, ah.
Yeah?
Hata saizi inachekesha hapo already, but now see, I'm trying to figure out, like, I'm worried. Why did you just transition? Ama why are you much paying much attention to doing content creation than the comedy?
Ni era, like time,
Ama comedy sai hailipi, umeamua ku
Ni time vile inaenda. Kuna period fulani hapo hatujakuwa na mashow because corona, people are being nini of wanakatazwa gatherings and etc. Now we had to, bado lazima tubaki tukisurvive. Naelewa? So si ati mi nili transition. I just added content creation to what I do and I still do comedy. Yeah. Na comedy inalipa even better than content creation, cause how much can YouTube give me in a month? Comedy can give me in a day. Unaget? As much as I do a show, nikifanya hata show nne peke yake kwa mwezi, mi I think nimetosha kulipa rent na kupeleka watoi wa have fun. Unaget? But for content creation kidogo sahii YouTube revenue imerudi chini na that's why unaona watu wengi wame pull out.
And maybe as a young comedian, content creator, YouTuber, how are you, like, these revenues zote, like, how are you maneuvering with them in terms of avenues from YouTube, comedy?
Mi na get do kutoka kwa platforms mob sana.
Kama gani gani?
Mi ni entertainer.
Of course, eh.
Unaona, so na hii mambo ingine watu wananilipa for consultations. You know there are kuna ma channels.
So people do consult you.
Yeah, they wanna consult. Kuna wale nitafanyia bure, kuna wale nitawalipisha.
Meetups, kukutana tu na watu, they pay me. Like, do you know, mimi time yangu, I value my time so much.
That's money. That's true.
So msee kunikaisha chini anipe shida zake ama kuni consult, they have to pay. Ma revenues na nini na performances. Yeah. Na zingine pia kubroke.
You broke.
Yeah, kubroke wase, unaget?
What do you mean? You have so many types of broke.
Na broke tu maze.
You have brokers, broke men.
Pengine msee anataka moti mahali na konado fulani, mi napiga simu huko, yani hiyo ndo mfano ya broke, si ati nafanya ya magari yangu, siwezi kukuambia.
Oh. Oh.
Sasa hata mnipigiwe simu niambiwe wanataka prostitute mwanamke, mwanaume, sina kupigia tu simu na kuuliza utakula yako ngapi na kutuma huko.
Kwa hivyo unajua wanafanya
Kwani wewe ufanya?
unajua wanafanya prostitution.
Wewe ufanya?
Si, mimi sinafanya content, mimi nafanya interviews, but me I'm media personality, that's what I do.
Walai.
Yeah.
Ah, sijaijua.
Kwani Tums wewe unanichukulianga vipi bro?
Kituo mama ugonge wezi.
Eh?
Ukiitiwa ama unataka kuangusha bizi yangu.
Ah, wewe umeniweka wana.
Hauna nguvu za kiume.
Anyway, so again, there is something also very important. Although juzi ulileta issue, but before that watu sasa wamekuwa kuuliza like, kwani Tumbili siku hizi hana gari, gari ameweka wapi? Like ulirudisha gari kwa yard?
Ushaisikia nikiuliza mtu yoyote kama mbona hana gari?
Kama zile za Wanauliza kwa nini siku hizi Tumbili hana gari?
Mi sina gari, si ni hivyo tu. Sina reason ya kukosa gari.
What do you mean hauna reason ya kukosa gari?
So nafaa ni like hii nafaa ni like
See, we used to see you, people used to see you.
I don't just post. I have my cars but I don't post. I think nilichoka kupost. My cars are there but I don't use them, but ziko. Ama msee anafaa kila siku asubuhi anaipiga picha anapost.
And why are you driving recklessly?
Have you ever seen me drive recklessly? Do you know anybody who drives reckless, they are dead?
But you always have accidents.
Nishai kukuwa na wewe mahali nika drive recklessly.
Wanasema
Ama unaenda tu na vitu watu vitu maheta, we ni hater, si ndio?
pale kwa wanasema pale kwa Nairobi because you always drive like last time when you posted you
The people who think speeding is not recklessness.
so you are speeding,
Unaweza hata enda na speed ya 10 and you are reckless. Unaenda hivi na speed ya 10.
so you always overspeed.
Unaget? So overspeeding or speeding, I have never overspeed. No, I don't overspeed. So me, I just love speed, but I don't overspeed. Overspeeding ni kuendesha gari more than the speed that is indicated on the speedometer. Ukipata naendesha gari mwisho ni 180 na niko 190, hiyo ni overspeeding.
But why do you always find yourself in involving yourself in accidents a lot?
No, kila msee ako kwa ajali bro. Kila msee, you cannot run. Nobody loves accident. That's why inaitwa accident.
But people are saying yes, but
Nobody wants, nobody likes accidents.
of course, but people are saying yours is too much. Why?
Sasa wanasema ni too much accidents ngapi? Hii mwaka nimekuwa kwa accidents ngapi? No? You did your research before inviting me for the interview. How many accidents have I caused?
This year, not that much.
No, bro, I want the number. How many?
You want the factual. You want the factual.
Ah, we, si uniambie tu ngapi? 2, 3, 10, ngapi?
This year hazijaenda maybe kama tatu.
Last year ngapi?
Last year zilikuwa kama tatu.
Nyinyi hamko informed bwana. Mtu ako involved kwa accident moja mnadhani ni mingi. Because you are reading it from all the blogs.
It's not the
So every blog, this is one, another blog two.
That's why I invited you this to unveil, to reveal or to state.
No. Mimi ndo nakwambia. Kwani niko na gari ngapi zenye nimegongesha?
Asi najua ile yako ya ile BMW ile kuna hii ya red hii yenye unapeleka kwa nani?
Zote zilikuwa involved kwa accident last year.
Ah, si zote.
Okay. Tuendelee.
Aya, Makabila, you went to the where it was kwa, pale Airbnb, pale Airbnb kule, ukaleta issue, watu wakasema kwa nini watu wa TZ wakasema kwa nini Tumbili anatupa Ama analeta vita kwa jamaa wa TZ jameni. What really happened? Kwa nini ulienda kwa Makabila kuleta issue pale mavurugo nini? Umekuwa majembe na mbavu.
The whole point huo unajua tu Vinde amekuwa akitaka Aziza na si tunasimama na boy wetu. Makabila Abdullah anataka Aziza na anataka apeleke Aziza Tanzania, sisi hatutaki.
Kwa nini hamtaki? Wewe na nani? You are saying sisi.
Mimi tunapigania Vinde. Hii kitu ni ya Vinde. Vinde ni asikie fiti na Aziza. Na hiyo ndo vita tulienda kupigana huko. Tupe Dulla atoke Kenya arudi kwao aendeleshe singeli huko kwao.
So wewe uko kwa Vinde.
Mimi nilikuwa tunatetea Vinde.
Si ungewacha Vinde amtetee, wa nini wewe?
Vinde ana uwezo, kijana mdogo ule.
So wewe ndio uko na uwezo.
Mimi ndio niko na uwezo na unaona nilifanya mpaka Dulla amerudi kwao Tanzania bila Aziza. Ama huja notice Dulla yuko Kenya?
Ah, maybe anakuwa tu within tu. Wewe umejua Ulipeleka hadi airport.
Si within. Airport wapi?
Uka make sure
Mtu tulipeleka mpaka Namanga tuka make sure kwa hiyo side nyingine ya Tanzania.
Makabila.
Dulla moja. As we speak ako Tanzania, Bongo, Morogoro.
The Tanzanians guys reacted about that. Wakasema hiyo Wakenya wako na kwanza wewe. Ulifanya mambo mbaya kabisa kufukuza mtu wao Kenya jamani. That was crazy. Hiyo ilikuwa chaotic mbaya sana.
Sasa kama Mtanzania yeye anakuja, unajua wanasikiaga wana feel Kenya ni kama Marekani. Sasa anakuja hapa hivi baada ya tulia behave ameanza kuvuruga kukimbizana na wasichana baada ya alifanye kitu ilimleta. Alikuja media tu ama kutafuta msichana.
Na si maybe walikuwa wanaongea na washaongea na Aziza jameni.
Na si ndio alishamalizana na Aziza si arudi kwao. Ama
Did they, I mean, ali meet na Aziza? Yeah.
walikuwa na yeye 10 over 10. Na Aziza hata alimkataa. Aziza hamtaki, hajapatana naye tena.
After 10 over 10, after 10 over 10. After 10 over 10.
Hakuna wapi.
So the meeting point ilikuwa tu hiyo day ya 10 over 10 peke yake.
Hapo kwa stage hapo na take advantage ilikuwa stage. From there hajaonana na Aziza tena. Ile ukweli. From there
So Vinde naye pia na
Vinde mimi nilishamrushia Aziza but akimes, unaona, akimes shauri yake mimi sitamtetea tena.
But you see, Aziza is the one who should decide. So I think she's the one who will decide whether Vinde or
Ndio nasema before Aziza decides, sisi pia tume campaign. Before uende votie two term, lazima two term ame campaign.
is Aziza okay with the yeah, amekuba ame
Hataki Vinde but bado sasa tena ndo mtihani ingine yenye tena tuko nayo. Unajua Vinde ana do. Naelewa.
Vinde anado.
Vinde anadhani Aziza anataka ngoma.
Streamer yako na do.
Ana stream nini?
Si yeye ni IShowSpeed.
Hiyo ni IShowSpeed.
Oh, kwa hivyo Aziza anataka nani? Makabila, lakini roho yake iko huko juu ya do.
Aziza hataki mtu yoyote. Actually mimi hata ndiye alikuwa anataka but mimi unajua niko na mtu, mimi nilishamwambia niko na mtu. Alienda kwa post ya Vinde kuniambia good night. We imagine. Eh? Aziza alienda kwa post ya Vinde kuniambia good night.
Anakwambia kwa nini hakukuja kwa post yako?
Mpaka natumache hivi tu nini tule twa love.
Kwa nini hakukuja kwa post yako?
Si anataka kumaliza Vinde pia yeye.
Aziza.
Eh, manzi.
Aziza anataka kumaliza Vinde. Kwa nini aende kwa post yako?
Vinde anaona dust mpaka Kileleshwa.
Juu hana do. Makabila nao kuna do.
Manze mwanaume kukosa do pia ni kitu mbaya sana manze. Mimi hata sijui ni aje Vinde anakosa do.
Do you think ukienda maybe one, because also you travel a lot, one day you might go to TZ. We don't know kama we unaweza kesho mara mingi.
Not one day, TZ nimeenda mara mingi.
Do you think ukienda huko they also can vuruga you the way you did to their gone?
Wananivuruga nimefanya mimi nataka demu yao yoyote. I want nothing from them. What do I want from Tanzania?
Ah, kule kuna madem bro.
Eh. Ndio nakwambia je, why would I want another woman? I have mine. Eh? Bro.
You have
Wanacheza. Nataka demu wa Tanzania wa kufanya.
Talk to TZ, Tanzania.
Oma demu nani au wakina Makabila washatumia tumia. Mimi.
Wamekwambia wamekutumia. Eh?
Eh?
Wamekwambia kule kuna warembo bro.
Kuna warembo Kenya pia tunao. Kenya pia tuko nao makabila yote mpaka wa Masai tunao warembo. Yes.
Maybe tukimalizia maneno ya Vinde, Aziza, Makabila, one word to Aziza pale kwa kamera.
Manze Aziza wewe chagua mtu unataka.
But achana na Dulla. If at all ikiwa mbaya sana, pea Vinde.
Ikiwa mbaya sana
Ukikosa namna, pea Vinde for some time, kidecide.
Ni hivyo tu.
At least hata kama ni one hour, Vinde aseme ashai date nani? Aziza. Hata kama ni one hour.
Make history. Maybe hiyo ni dream yake.
Ni ndoto lakini ita come through.
Mbavu and Majembe.
Mbavu.
Really, Mbavu and Majembe really participated that hype the game wherever the match. Do you think the game between Majembe and Mbavu ilikuwa real ama ilikuwa something scripted like?
Wewe ulionaje?
No, I'm asking you.
Yeah, it was real. Who say who has time to script?
A lot of people are saying it was scripted, like scripted whatever.
Wachana na a lot of people. What are the other people from who are not a lot saying? Yeah.
Who are not allowed, wanaweza kuwa okay.
See, they are saying it was not scripted. How can you script a match like that? Una script ya nini?
Because people were saying watu wengi wali bet kwa Majembe because walikuwa wanajua vizuri Majembe atawin.
Hakuna kitu kama hiyo bro. Majembe aliwin.
Ile genuinely.
Aliwin hata kama alichapa nani Njwanga, but yeye alikuwa pia alikuwa tu ana win bado. Yeah, so nothing was scripted.
Do you think nani, if Alfayo could have participated, ange win against Majembe?
Alishikuwa ashapigagwa round ya kwanza pia.
Alfayo
Yeah, Alfayo waliwahi fight na Majembe na akapigwa KO.
knockout.
Yeah, so it was ingekuwa tu tena confirmation.
So which means he couldn't.
Yeah, hangeweza.
After the game, after the fight, umekuwa ukizunguka na Mbavu peleka kwa club ni nini?
What's the question?
The question is ile kumpeleka kwa club ni nini? Juu alisema aligongwa hapo down, akaenda pale kwa club akaromboswa nini whatever bla bla, watu wakasema hey, Tumbili ameanza ku clout chase na Mbavu sana, amechukua, ametake advantage. And I mean he's taking advantage of Mbavu the Destroyer after the game bla bla ni nini. What can you say about that?
Mi nilikuwa tu nashikilia kijana mkono kumshow around the industry. Yeah, nothing much. There's nothing about clout chasing. We were making money and we made money for the period we worked together. Yeah. So watu walishamuongelesha nini, we no longer work together, which tuliona to move on from there. Yeah.
Why do you think unasemanga like, I mean, why do you say inakuanga difficult on your side kumanage other artists ama other?
Because sina time manze, me I'm a busy person. I have no time to follow up gigs for an artist. Sijui nimbukie wapi nini. Mimi si mtu wa mkono. Yeah, I have a lot of things to do. Yeah. I have a lot of things to do. Me, I'm a very busy person, bro. So hii we can just work short term. Hiyo ya kuna gig moja mbili tumeitwa pamoja tumeenda, lakini sasa mimi na manage msanii
Huwezi.
sina hiyo time manze. Hata iwezi nilipa vile nataka, vile pesa like iwezi nilipa. Managing an artist is very expensive, very much expensive, so I can't do it.
Very, very expensive.
Then hapa Kenya sijaona msanii ametosha mi kummanage. Yeah.
Do you think one day, maybe the next 10 years, Tumbili will have a project, or rather maybe a big organization to uplift, rather promote other upcoming content creators, or rather the comedians?
Yeah, project is coming. It's already underway. Courtesy of Tumbili TV. Yeah, and you know Tumbili TV is big.
Definitely. Big, very, very, very big.
It's big. Yeah. Si ndo tunaongoza. Unaona, we lead in ideas, we lead in creativity. We lead manze, we lead. Yeah.
So it is underway.
Everything big tutawatangazia very soon.
You will unveil.
Tuta unveil. Nyi mtajionea. Yeah.
Wacha tuongee kidogo in maybe it's more of personal relationship kidogo yako.
Mlikuwa mmepiga kipindi sana na Jackie Ogaga. People have been asking.
Hatujaipiga kipindi.
No, people have been asking. Kwa nini, what really happened? Because nowadays they rarely see you guys together like the way you guys used to be. What really happened between you and Jackie Ogaga?
Nothing happened. Nothing happened. Si nyinyi mnasemanga ndio relationship ifanye fiti, watu wasipost, you keep it private, si ndio? Ama
But sasa si hiyo ni decision ya msee. Mimi naweza weka tu.
kwani tena tukiweka tena private inawauma tena?
Hapa, na mimi si mimi
Ama mnataka zikuwe public ndio
no, mimi nimekuuliza swali tu.
watu wakiachana inakuwa loud.
Mimi iliumi.
Inakuwa louder.
Ah, so sasa umeweka so unamaanisha umeweka underwater, underground.
My relationship is private.
Ama iko ama iko.
That's what I can say. My relationship is private.
Sasa last, like I remember, no, this year, early this year, Jackie said like kuna vile ulimkosea.
Yeah, nilimkosea, but my relationship is private.
So did you guys I mean, well,
Hakuna relationship iko perfect, bro. Hata ukiangalia huko kwenu from maybe your parents, are they perfect? Wako perfect?
hapo na wow.
Just asking, how is your relationship?
Mimi na stay alone.
Is it perfect?
Me, I'm staying alone.
Ndo nasema, is it perfect, your relationship?
Me, I don't date. Ni me I'm
Ah, wewe wacha, punguza kunyonga sasa. Nanyonga sana.
But anyway, it is not perfect. It's crazy.
Yeah, hakuna kitu perfect. So, yeah.
So yenyu ilikuwa
Kama alikuambia nilimkosea, ni ukweli nilimkosea. Na right now I can say my relationship is private. Yes.
Very, very, very private.
Yeah.
All right. So before tumalize malizie, what is your take when it comes to the entertainment industry ya Kenya? Because you are in the entertainment industry. What is your take? Do you think Kenya, I mean Kenyan industry, entertainment industry, kuna vile we are stuck somewhere and we need to figure out something?
It is not stuck, it is dead.
What do you mean it's dead?
It is dead, yeah? You know, it is dead because most people see entertainment or being artists as a shortcut to success. No. That's why you see we have less doctors these days or unqualified doctors. Kwa sababu hata wenye wanafunza udaktari unawapata TikTok wakifanya challenges. Madaktari wamejaa TikTok, wengine mpaka na mauniform za KMTC. Wengine na ma stethoscope wanafanya challenge. It shows you the kind of doctors we have. Unaelewa? So entertainment, everybody ako huku kwa entertainment anataka kutubamba. Daktari anataka kutubamba, dereva wa gari anataka kutubamba kwanza akidrive. Nani anataka kutubamba? Yaani kila msee. Kuna mpaka mashosho kwa mtandao wanataka kutubamba. Everybody wants to entertain. And that's what has taken the value of entertainment in Kenya. Kwa sababu right now hujui hata utumie nani kama influencer. Kuna mshosho fulani pale ako na numbers mingi kuliko tumbili. Ako na attention mingi kuliko tumbili, unapata client anamchukua. Na ajui kudeliver product, unaelewa? So entertainment in Kenya, kila msee achukue jembe aende alime manzi.
It is dead.
It is died, man.
Literally.
Hata wasanii wetu angalia mawimbo wanatoa. And before atoe ngoma tunapewa makiki zingine za ujinga. Unaelewa? Hata kama ni clout, sit down, cook a clout. Ikitoka yenyewe, hata ikitoa ngoma iendanishe na hii clout. Bana, clout ina hit kuliko ngoma manzi. Sasa inabidi hata ukienda kwa club unaweza hata request DJ, cheki nicheze ile clout. Yeah.
Umesema clout ina hit kushinda ngoma yenyewe.
Hiyo makosa kubwa sana, bro.
So the
It's high time our artist we want to, hata Tanzania wanapiga clouds but hawapigi clout kama Kenya. Kenya naye tangu watu wajue clout, everybody is doing it, bana.
So which means the Tanzanian music or the entertainment industry is a bit higher than compared to Kenya.
Yeah, we can't deny that. You can't deny. Tanzanian entertainment industry is broke but very organized.
Broke but very organized.
They just need people watoe do. That's why you see mtu akisha hit huko kwa akajulikana anapata wapi do?
Huku Kenya.
Kenya. Kenya mtu akisha hit ni ngumu mpe do kwa sababu amehit hata na ujinga. Unaelewa? Sasa ngoma kubwa kabisa Kenya ni?
Ay.
Sasa ngoma kubwa Kenya ni?
Me, I rarely listen to Kenyan music.
Ni siaka, si ndio?
Yeah, hiyo saka hiyo meja, hiyo meja.
Ukiingia usearch, ukiingia usearch siaka nini inakuja hapo?
Meja, meja, meja.
Ni wasichana tu wanatingiza matiti.
Oh yeah.
They make sure it's open vizuri na cleavage wanatingiza.
Boobs that diaps.
You get? Sijui kama unanielewa.
Nakupata.
Yes.
So it is dead and crazy.
Yeah, hatuna kitu mzuri hata hebu niambie gospel song ya mwisho kuhit ilikuwa gani?
Mi naweza kumbuka tu ile nani, ile ya Ringtone na ile ya Pamela.
Ama saa hii?
Pamela ilikuwa hit song kubwa sana. Pamela njoo kwa Yesu.
Saa hii. Saa hii gospel song kubwa kabisa ni gani?
Sahi maybe ya Guardian Angel.
Ni watu gani?
Kuna ingine hapa, oh, nimesahau but
Yenye imehit kabisa, kila mtu anaimba, hata watu wanachapa challenge bila kulipwa.
mi sioni. Ama kuna ingine?
Saa hii gospel, for the last like 10 gospel songs imehit, si za Kenya.
Ni za?
Hata ingine sahii ina trend, sijui kichwa imefanya nini mdomo. Kichwa imeponza, mdomo umeponzwa kichwa, mdomo umeponza kichwa. Hiyo si ya Kenya.
Hiyo ni ya si ya Kenya, ni ya TZ ama ni ya?
Na Kenya wanatrendisha, na wao Kenya ndo wametrendisha ngoma. Kwa nini? Because it sounds funny, imeponza. So vitu kama hizo ndo Wakenya wanapenda weird weird.
So which means Kenyans really they like promoting hypocrisy and vitu tu mingi sana.
Mediocre.
Mediocre.
Yeah.
Mediocrity.
Yeah. It's so sad hatuna hit song ya gospel.
So wewe kama but nani kwa kukitoa toa ma hit song, Guardian Angel though anajaribu ingi. He always try.
Guardian Angel ni best yangu sana bro. Ametoa ngoma fiti.
Aha.
Mimi naongelea kitu ambayo imehit vizuri. Hata yeye mwenyewe the songs are good. Me, I'm a big fan of Guardian. But again me I'm talking of kitu ime create wave.
Wave.
Unaona kama hii ngoma Wapendwa walitoa inaitwaje?
Gani?
Kuna ngoma fulani Wapendwa walitoa ili hit sana
Which year was that? I can't remember.
last year. So you have my point. Hiyo ndo kitu nimemaanisha.
So
Kenya entertainment iko na do, but the artists themselves, they are not ready to get that money. So inabidi wale wa Nigeria, wa Tanzania, wapi ndo wanakujia hii pesa.
Do you think Oga Obinna is, oh, I mean, Oga Obinna tumeona ana try ku uplift talent sana sana young talents, ana invite kwa show, ana create hizo match ni nini blah blah, ana create your room for the young upcoming talents in the room, in the country, from the gate or wherever. Do you think, oh, I mean, Obiza anafanya something grateful to the industry?
Yeah, siwezi, I can't deny the fact that he's doing very well. Anafanya fiti sana, ana promote what is already existing very well, pushing it to another level. Yeah.
But in different ways though.
In which ways?
Different ways, because unasema anakuwa aki create something that's been really existing and add value.
Yeah, ana add value. Yes. Kama unaona kama boxing ilikuwa bado, akina Majembe walikuwa, but what he did is to add value to what akina Majembe wangepata kama wangepigana bila sauti yake. Pengine vita the other time walipata 1600. Unaona? This time they walked away with cars, names and brands. Yeah.